Refresh.
Hitmaker wa ngoma ya Cha Usiku featuring Vanessa Mdee, namzungumzia Barnaba, is on Refresh kwa mara nyingine. And kikubwa Barnaba is here kuzungumzia mafanikio ya ngoma ya Cha Usiku. Ni ngoma ambayo it's hot currently na hata kupitia mtandao wa YouTube imekuwa number 1 on trending kwa muda wa wiki nzima, 7 days straight number 1 on trending, which is a big thing kwenye muziki wa Bongo Flava na career ya muziki wa Barnaba. And of course this is not the first time Barnaba kufanya ngoma na Vanessa Mdee yenye maudhui sawa. We had Siri before ambayo nayo ilikuwa kali sana, imefanya poa sana, and this time around wamekuja na Cha Usiku. Barnaba speaks out on Refresh kuhusu mafanikio ya ngoma hii na pia ameelezea mchango mkubwa wa Vanessa Mdee kwenye ngoma ya Cha Usiku ambayo according to Barnaba anasema hii ni ngoma pekee ya Barnaba kutoka kwenye his upcoming album ya Gold anayotarajia kuiachia mwezi wa 7 mwaka huu.
Nafurahi sana na nafarijika. Hiyo ni moja ya watu kuonesha wanapenda muziki mzuri, lakini nawaambiaga watu kila siku, good music always ina nafasi yake. Cha msingi ni wasanii tufanye tu muziki mzuri, tufanye kazi nzuri, na kwa watu wanaopenda muziki mzuri basi tutapata nafasi nzuri. Nadhani niko kwenye nafasi nzuri, niko kwenye trending nzuri kwa sababu ya kitu kizuri tulichokifanya mimi na dada yangu Vanessa. Cha kwanza pia nichukue nafasi kumshukuru sana dada yangu Vanessa, shout out to my sister Vimani. Alafu watu lazima wajue hii nyimbo sio ya Barnaba peke yake. Hii ni nyimbo yetu, it's a duo. Ni track ambayo iko kwenye albamu yangu, track number 14, namba 14 kwenye albamu yangu Gold. Na ndio nyimbo ya kwanza pekee kusikika kwenye albamu yangu. Ukiachana zile zingine ambazo zisha kutoka, ndio nyimbo ya kwanza katika track 20. Lakini nimshukuru sana dadangu Vanessa ameparticipate. Huu wimbo ni wa kwetu, it's a duo, copyright rights. Mali anamiliki Vanessa, mali anamiliki Barnaba. So ni track yetu. Lakini nimshukuru pia Vanessa kwa kusupport, amesupport upande wa video kwa 100%. Kuanzia kwenye payments, kwenye vitu vingi, some stuff, vitu vya hapa na pale. Vitu vingine na mimi nimeparticipate, lakini Vanessa ana mchango mkubwa sana kwenye video mpaka pia kukamilika.
Kupitia wimbo wa Cha Usiku kuna maswali ambayo yalikuja kutokana na zile scene tofauti tofauti za kwenye video, ambapo tumeona kuna sehemu kama Barnaba anaonekana kutolewa nje hivi na Cha Usiku anampatia ndizi alafu anagoma, mara anapigwa kisa Cha Usiku and stuff like that. Vitu vilivyoigizwa kwenye video hii vishawahi kutokea in reality? Barnaba anahonga kweli?
Kuonga sana kaka, kuonga sana na mpaka sasa naonga. Na mimi nawachukia wanaume wenzangu ambao wanasema kuonga. Mwanamke ukimpa kitu au ukimpa pesa au talanta yote yenye thamani haitwi kuonga. Mwanamke ni unamzawadia, mwanamke ni pambo ambalo linatakiwa kumwagiliwa, usome mwagilia ua lako. Na especially kumpa mpenzi wako fedha au kitu cha thamani ni umemwagilia ua lako, ume protect tunda lako. Kwa sababu mwanamke anahitaji kutunzwa. Usipomtunza mwanamke wenzako atakutunzia. So kumpatia pesa au vitu vya thamani au lure za kithamani kwa mwanamke ni vitu vya kawaida. Mwanamke ni tunda, mwanamke ni shamba, linataka limwagiliwe. Kwa hiyo nachukia watu wanaosema unahonga. Uongi, mwanamke unampatia. Wanawake wameweka kwa ajili yetu sisi, hata kazi wanatakiwa wasifanye. Moja ya kitu kuonga, kwa sababu nikimpa mama Tongo siwezi mpa hela nyanya la mtoto mbili, nyanya mbili. Nitampa hela na extra kidogo aka maana nikisema kuonga maana nimeonga. Hapana, lakini ni kawaida kuwapa fedha au kumpa fedha mtu wako wa karibu unampenda. Na mimi nafanya sana kwa mpenzi wangu ninayempenda. Mimi mpenzi wangu hususan hata mpenzi wangu ambaye ninaye lazima nimpatie sana mahitaji yake anahitaji. Tena kwa hali na mali ikiwezekana on time.
Na je, ashawahi kupiga mtu kisa mapenzi au hata kupigwa kisa mapenzi?
Wala sije kupigwa, ila nimesha kukunguta sana watu kwa sababu ya mahusiano. Wala vizuri na lakini nisha kukimbizwa kwa sababu ya mahusiano au mapenzi. Lakini sija kupigwa. Hey, it's a long story sana. Sipendi kuzungumzia, lakini nishapata mikwaruzo kumbamiza mtu, kumkunguta mtu na sijamkunguta sana, nilimpa tu vibao kama vile vitatu. Basi mtu akaondoka. Mtu alileta upumbavu kwa mpenzi wangu, kwa hiyo sikupenda. Kuna kitu sikupendi kama kuona mtu anadharau mpenzi wangu. Awe mbaya, awe mzuri, awe ndio mpenzi wangu. Unajua unachokiona kibaya wewe ndio mimi kwangu kizuri, kwa mwingine ni kizuri. Unasema kizuri kikiwa kwako, kitoka kwako sio chako. Kwa hiyo what I believe is, ninachoamini, napenda watu waheshimu mahusiano yangu, napenda mtu aheshimu mpenzi wangu kwa sababu mpenzi wangu ni ana thamani kwenye maisha yangu. So nikionaga mtu anadharau mpenzi wangu naona kama amenidharau mimi pia.
Refresh.